Kuanzishwa kwa mfumo mahususi kwa ajili ya utoaji wa ruzuku kwa masuala ya watu wenye ulemavu kupitia awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Vyama vya watu wenye ulemavu tukiwemo wasioona tumepatiwa fedha za ruzuku kwa mwaka 2023-2024 kiasi cha shilingi milioni 19 na laki 8 ambazo imetuwezesha kugharamia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za chama kwa mafanikio katika ngazi zote. Kwa hili tunapenda kuchukua fursa hii kupitia wewe Mheshimiwa mgeni rasmi kwa dhati kumpongeza Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yako mnayoongoza kwa upendo mkubwa kwa watu wenye ulemavu tukiwemo wasioona.
Ofisi ya Rais TAMISEMI inaendelea kusimamia utekelezaji wa shughuli za utoaji wa elimu kwa wanafunzi wote wakiwemo wenye mahitaji maalum katika shule zote za msingi na sekondari nchini na kuhakikisha kuwa jamii ya Watanzania inaona umuhimu wa kutumia mfumo wa elimu jumuishi kumpatia mwanafunzi mwenye mahitaji maalum fursa ya kupata elimu bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa elimu imeboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia wanafunzi wote wakiwemo wenye mahitaji maalum. Katika kipindi cha mwaka 2022-23 na 23-24, serikali kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI ilitoa fedha zaidi ya shilingi bilioni 8.3 kwa ajili ya kununua na kusambaza vifaa maalum na vifaa saidizi kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum shuleni.
Siku ya kimataifa ya fimbo nyeupe imekuwa ikiadhimishwa kimataifa tangu mwanzo wa karne ya 20 na hapa nchini Tanzania imeanza kuadhimishwa mwaka 2001 na leo ikiwa ni maadhimisho ya 23. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni upatikanaji wa teknolojia saidizi na fikivu ni mkombozi kwa uchumi endelevu kwa Mtanzania asiyeona. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapoadhimisha miaka hii 23 ya fimbo nyeupe hapa Tanzania, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea na zoezi muhimu la kuleta maendeleo na ustawi kwa watu wenye ulemavu wakiwemo wasioona, la kuhuisha sera ya taifa ya huduma na maendeleo kwa watu wenye ulemavu ya mwaka 2004. Hadi sasa tayari tumekwisha pokea maoni kutoka kwa wadau mbalimbali wa watu wenye ulemavu kama ifuatavyo: viongozi wa vyama 13 vya watu wenye ulemavu, wanachama 650 wa CHAVITA, wanachama takriban 600 wa chama cha wasioona Tanzania, maafisa ustawi wa jamii kutoka mikoa 26 Tanzania bara. Maoni haya na mengine yanayoendelea kukusanywa yanadhihirisha nje ya serikali nia ya serikali katika ujumuishaji wa makundi mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu yake.
Siku hii ya leo ina kauli mbiu yake. Kauli mbiu ya siku ya fimbo nyeupe kwa mwaka huu wa 2024 inasema upatikanaji wa teknolojia saidizi na fikivu kuwa ndio mkombozi kwa uchumi endelevu kwa Mtanzania asiyeona. Kauli mbiu hii inaonyesha kwamba upatikanaji wa teknolojia saidizi na fikivu ni muhimu ili kuhakikisha kwamba watu wote wenye ulemavu wa kuona wanapata fursa za maendeleo na wanaweza kuchangia na kufanisi katika uchumi wa nchi hii. Lakini pia kauli mbiu hii inamaanisha sote kuwa sote tuna wao wajibu wa kuhakikisha kwamba upatikanaji wa zana, vifaa na programu zinazosaidia watu wenye ulemavu wa kuona na kufanikisha shughuli zao za kila siku unawezekana na ni muhimu kuwekea mpango kazi. Maadhimisho haya yanakwenda kutuhamasisha kuona umuhimu wa usawa wa haki kwa watu wenye ulemavu katika jamii kwa kutumia siku hii kubaini changamoto wanazokutana nazo na kuhimiza jamii kuunga mkono juhudi za kutatua changamoto hizo. Serikali yetu imetoa mikopo yenye masharti nafuu na isiyokuwa na riba inayotokana na 10% kwenye halmashauri zetu za wilaya, miji, manispaa na majiji. Natambua kwa muda mrefu ilisitishwa, lakini sasa imeshatolewa kibali zianze kutumika. Na kwa hiyo sasa kila mmoja Achangamkie hiyo fursa. Halmashauri zilitenga fedha ambazo za kutoa mikopo kwa mwaka wa fedha 2022/23 zaidi ya bilioni 15.2 kwa vikundi vya wenye ulemavu. Japo kuwa tulisitisha mikopo hii, lakini ilikuwa tunapisha maboresho, namna mzuri ambayo kila mmoja atafikiwa ili aweze kupata mkopo huo. Na kwa hiyo sasa halmashauri ambazo zilitenga bilioni 15.6 kwa mwaka 2023/24 fedha zimeongezeka mpaka bilioni 16.4, na mwaka 24/25 fedha imeongezeka mpaka bilioni 20.21. Kwa hiyo ni wewe tu sasa kujitokeza, nenda kupata fursa kwenye halmashauri yako. Tumetoa maelekezo thabiti ya kuwapa kipaumbele wale wote ambao wanakwenda, lakini pia waweze kujitambulisha na biashara zao lazima zitambulike. Siri ya kupata mikopo kwenu, nenda ukiwa unajua mradi utakaofanyia kazi, ukiwa unajua namna utakavyosimamia mradi huo, masoko yake, mapato yake, ili uweze kurejesha fedha zile baada ya mauzo. Na kila halmashauri tuna afisa biashara, afisa ustawi wa jamii ambaye atakusaidia kuweka kwenye maandishi mawazo hayo ili yaingizwe kwenye halmashauri iwe ndio kigezo chako cha kupatia mikopo. Lakini inakuwa rahisi zaidi kama mnaungana pamoja, mko 5, 6, 10, 20 kama kikundi mnaanzisha mradi wenu. Lakini pia hata kama mna mradi tofauti, mkishakubaliana nani atafanya mradi upi kwa gharama zipi na mnatambuana nyie ni kikundi, ni rahisi pia kukopesheka kuliko mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo viongozi wa vyama vya walemavu, nenda mzingatie maelekezo haya ili wanachama wetu wa Tanzania wenzetu wanufaike na mikopo hii. Serikali ya awamu ya sita kupitia shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia miradi inaitwa UNOPS imewezesha kupatikana ruzuku ya shilingi bilioni 8.2 kwa ajili ya kutekeleza mradi wa kuwapima watoto wasioona na viziwi na wale wanaobainika kuhitaji vifaa saidizi watapewa bila malipo kwenye mfuko huu. Hapa sasa ndiko pale tunapokwenda kusisitiza kwa wazazi wetu Tanzania, hakuna sababu ya kumficha mtoto mwenye ulemavu ndani. Mtoe, mtambulishe serikalini, tujue pia naye pia yuko kwenye idadi ile, aorodheshwe kwenye chama husika na yeye apate fursa. Lakini pia mwezeshe kwenda kupata huduma za kijamii, elimu, afya na huduma nyinginezo. Huyu ni mtoto wa Tanzania na serikali yake ya awamu ya sita imeratibu namna mzuri ya kupata huduma zake. Hakuna sababu wewe mzazi unamficha mtoto mlemavu ndani, anapata shida, hapati huduma, haendi shule bila sababu yoyote ile, wakati serikali yako imefungua milango kwa ajili yake. Kwa wazazi, hakikisheni watoto wetu wanakwenda kuungana na wengine, na tumewataka wote waende kwenye shule za kawaida, waungane na watoto wenzao, wacheze pamoja, wale pamoja, washerekee pamoja, wasome pamoja. Haya ndio malengo ya serikali yetu. Kwa nitoe wito kwa viongozi wetu wa TLB na viongozi wa walemavu wote mlioko hapa, hakikisheni kwenye ngazi ya vitongoji huko watoto wote wanaozaliwa, kama kuna mlemavu asifichwe, aibuliwe, atambulike na aingizwe kwenye orodha, na afisa maendeleo ya jamii wa wilaya ajulishwe kwamba tumepata mtoto mwingine kitongoji A, kijiji A, anaingizwa na huduma zake pia zinatamkwa.